Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, lugha nyepesi ambayo tunaweza kuizungumza hapa ni kunaanza kuchangamka, hasa mara baada ya Donald Trump kuweza kushinda kiti cha urais kwa mwaka 2024. Sasa watu wengi wanataraji kusikia matamko mbalimbali kutoka kwa Rais Donald Trump kuhusiana na yale ambayo yanaendelea na yanazungumzwa kwa uzito kupitia mitandao ya kijamii. Moja ya jambo kubwa ni kuhusiana na ile vita ambayo inaendelea kati ya Israeli na Lebanoni na mataifa mbalimbali ambayo tunafahamu yameingia katika vita na Israeli. Ili ni moja ya jambo ambalo watu wengi wanatamani kusikia kwa upande wa Marekani ni matamko gani ambayo Donald Trump anaweza kuja nayo kuhusiana na uongozi wake ambao unatarajiwa kuweza kuanza kufanya kazi kwa siku za hivi karibuni. Sasa nimekutana na taarifa hii hapa kubwa kuhusiana na Marekani yasema Israeli haijakiuka sheria yake kuhusu kuzuia misaada huko Gaza. Marekani inasema Israeli haijakiuka sheria za Marekani za kuzuia usambazaji wa misaada baada ya muda wa mwisho wa siku 30 kuipa Israeli kuongeza ufikiaji wa misaada ya kibinadamu huko Gaza au hatari ya kusitishwa kwa misaada ya kijeshi kutokea kule maeneo ya Gaza. Maafisa walisema Jumanne kwamba Israeli imechukua hatua kadhaa kushughulikia madai yake ya kuongeza usambazaji wa bidhaa Gaza, lakini wakaongeza kuwa maendeleo zaidi lazima yafanywe. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Vedant Patel alitoa mfano wa kufunguliwa kwa njia mpya ya kuvuka ardhi na uwasilishwaji kuanza tena kaskazini, ingawa hakusema kuwa kuna walioingia kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia inayozingirwa. Licha ya madai hayo ya Marekani, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba kiwango cha misaada kinachoingizwa Gaza ni cha chini kabisa katika kipindi cha mwaka mmoja. Ripoti inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa hivi karibuni ilionya kwamba kuna uwezekano wa kutokea njaa kaskazini mwa Gaza ambako hakuna msaada wowote ulioingia katika kipindi cha mwezi uliopita. Joyce Msuya, kaimu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa chini ya anayeshughulikia masuala ya kibinadamu, alisema uhalifu wa kimataifa unaofanywa huko Gaza. Bi Msuya alitoa taarifa kwa wajumbe wa baraza katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne akiripoti kuwa mamlaka za Israeli zilizuia usaidizi wa kibinadamu kuingia Gaza kaskazini ambako mapigano yalikuwa yakiendelea. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na tamko kutoka taifa la Marekani kuhusiana na Marekani ambao wametoa tamko ya kusema kwamba Israeli haijakiuka sheria yake kuhusu kuzuia misaada huko Gaza. Tunafahamu sasa hivi mataifa mbalimbali yamekuwa yakitoa misaada mbalimbali kwa raia ambao wanapatikana huko mashariki mwa Gaza, ambapo ni eneo kubwa ambalo limeweza kuathiriwa na ile vita ambayo inaendelea kati ya Israeli na Lebanon. Tumeona wananchi mbalimbali wakikosa makazi, lakini pia ukiachilia mbali makazi, moja jambo kubwa ambalo sasa hivi ndio linaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi ni kuhusiana na ukosefu ama uchache wa vyakula, kitu ambacho kinapelekea tishio la baa la njaa kwa wale raia ambao wanapatikana ukanda wa Gaza. Sasa tumeona kuhusiana na matamko mbalimbali ikiwemo Israeli kuweza kuzuia baadhi ya misaada isiingie Gaza. Ni moja ya mambo ambayo amekuwa akiripotiwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Marekani bwana wameweza kumkingia kifua Israeli na kudai kwamba Israeli haijakiuka sheria kuhusiana na kuzuia misaada ambayo inaelekezwa kule maeneo ya Gaza, ukanda wa mashariki mwa Gaza. Ni kama vile Marekani bwana wamewakingia kifua Israeli kuhusiana na yale matamko mbalimbali kutoka katika taasisi mbalimbali za haki za kibinadamu ambazo mara kadhaa zimekuwa zikiwashutumu Israeli kutokana na kuzuia misaada ambayo inaelekezwa kule Gaza. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel, chimbo moja tu ambalo tutakuwa tunakusogezea yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuripotiwa kupitia mitandao ya kijamii.